Kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baraza la Sanaa Tanzania, hapa nazungumzia BASATA, wameachia barua na kuwatumia wasanii wawili Diamond pamoja na mwenzake Rayvanny kuwa wamekubaliwa ombi lao la kuomba msamaha na kwamba adhabu yao imeishia kuanzia tarehe ya Januari 22 mwaka 2019 baada ya kuonekana watiifu wa adhabu waliokuwa wamepewa. Walipewa adhabu ya kuto fanya show yote ya Wasafi Festival, lakini pia kutojihusisha na any kind of music. Wasanii hao walipewa adhabu hiyo mwaka 2018 baada ya kukaidi maagizo ya kuachia kuimba wimbo wa Mwanza ambao ulionekana kutokuwa na maadili kwa ajili ya kitu ambacho wasanii hawa hawakuona kama ni swala lenye tija. Hata hivyo, wasanii hawa walifungiwa kufanya kazi yoyote na pia kufanya show sehemu yoyote kwa muda usiojulikana, lakini kutokana na huruma ya walezi hao, yani kimaanisha hapa BASATA, waliangalia kwa jicho la pili na kuotolea msamaha. So Diamond na Rayvanny kwa sasa wameruhusiwa kufanya kazi, lakini nyimbo yao Mwanza Nyegezi bado imezuiliwa. Ina maana haitapigwa kokote kule endapo kama watachenji maadili au kuchenji mfumo mzima wa nyimbo yenyewe, lakini pia na mfumo wa video kabisa. Naitwa Eric kupitia ukurasa wangu wa Instagram Eric Msuya Official. Yes, na kusihi usiache kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Hood TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.